Okay, moja kwa moja sasa ni Bella Kombo. Bella Kombo amekuja na Return to the Source ambayo imekuwa na mapokezi makubwa, na huu ni kama safisha njia kuelekea kwenye event yake kubwa kabisa ambayo itakuwa inafanyika mwezi wa saba tarehe 9, wakati huu akiendelea na mazoezi moto moto kuja na ibada kubwa ambayo anaiandaa mwenyewe Bella Kombo. Tunaungana naye.
Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Ninayo furaha kuambia kwamba wimbo umetoka, wimbo unaenda kwa jina la Return to the Source, na wimbo huu ni njia tu ya kutupeleka kwenye ibada kubwa sana ambayo itafanyika tarehe 9 mwezi wa saba. Mungu ametupa neema hiyo, tutakuwa na watumishi wa Mungu wengi wakiwepo wengine kutoka nje ya nchi. Mungu ametupa kibali kumfanyia ibada kubwa, naomba uendelee kutuombea. Lakini pia hebu nenda kwenye YouTube channel yangu utazame wimbo huu wa Return to the Source. Ni kipindi ambacho Mungu anatukumbusha, analikumbusha kanisa kurudi katika nafasi yao. Biblia inasema katika Ufunuo, anasema kuanzia sura ya pili kuanzia mstari wa 5, anasema angalia ni wapi umeanguka ukatubu, ukayafanye mambo yako ya kwanza kabla Mungu hajaondoa kile kinara, kabla Mungu hajaondoa utukufu wake kwenye maisha yako. Kwa hiyo it's just a reminder kwamba tunahitaji kurudi kwenye position zetu. Na ni wimbo ambao utafanyika kuwa baraka na mbegu ambayo italeta matunda kwenye maisha ya kila mwamini. Mungu akubariki sana, ninawapenda. It's your girl Bella Kombo. Go my YouTube channel Bella Kombo song Return to the Source.
Huyo ni Bella Kombo, na tukae sasa tayari kwa ajili ya kitu kikubwa sana ambacho kinakuja mwezi wa saba kama ambavyo ameweza kuelezea hapo kwa uzuri kabisa. Wakati huo tayari akiwa ametuletea Return to the Source ambayo of course ni nzuri na imekuwa na mapokezi makubwa sana kwa watu wengi, wanaendelea kubarikiwa nayo kwa uzuri kabisa. Huyo ni Bella Kombo.